Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Baba Madhama, ni wewe mwenyewe na maaskofu wote wanaotoka Metropolitani ya Tabora. Kwa pamoja mababa, msimame muwapungie mkono wanasherehe hawa. Wapo maaskofu kutoka Metropolitani ya Mwanza, Baba Askofu Mkuu yuko Roma kwa hija, lakini maaskofu wa Metropolitan ya Mwanza tunaomba msimame mtupungie mkono. Yupo Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na maaskofu wa Metropolitan ya Dar es Salaam, kwa pamoja muwapungie mkono. Yupo Baba Askofu Damian, Askofu Mkuu Damian Dallu, Askofu Mkuu wa Songea, na wote maaskofu kutoka Metropolitan ya Songea, mwapungie mkono waumini. Yupo Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Arusha, na maaskofu kutoka Metropolitan ya Arusha, simame mwapungie mkono waumini. Yupo Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma, na maaskofu kutoka Metropolitan ya Dodoma. Yupo Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, na maaskofu wote wa Metropolitan ya Mbeya, msimame mwapungie mkono. Naomba kwa pamoja wakuu wa mashirika yote pamoja na abate msimame mwapungie mkono waumini na wanasherehe wote, wakuu wa mashirika yote ya kiume na kike. Asanteni sana mama Kutu na wafanyakazi wa taasisi zote za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakuu wa vyuo, marekta wa seminari, watendaji wa sekretarieti, kwa pamoja msimame mwapungie mkono. Wapo wanashangwera wa Baba Askofu Mkuu waliopata upadri pamoja mamonsinyori na mapadri ambao mnatimiza miaka 50 ya upadri pamoja na baba, msimame mwapungie. Hapo pia vyama vya kitume tunaomba kwa pamoja msimame mpunge mkono. Asante. Naomba na walei kutoka nchi jirani, naomba kwa namna ya pekee nimtambulishe kwenu Baba Askofu Bonaventura Nahima wa Jimbo Kuu la Gitega na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki la Burundi. Baba, utukufu. Makofi kwa baba. Naomba nimtambulishe pia Baba Askofu Salvatori Nicyitegetse wa Jimbo la Burundi. Mitambo ya Tabora hii ni nzuri. Baba Askofu Joakimu Ntahondereye wa Jimbo la Muyinga, Burundi. Wa Mungu kwenye homilia alitupa mengi, lakini naomba niyaweke kwa ufupi kwa kutaja vitu ambavyo viko waziwazi kwenye jamii. Ni baba ambaye anapenda ibada kwa Mama Bikira Maria, lakini pia ni baba ambaye katika maisha anapenda Kusimamia ukweli na kueleza kitu kieleweke bila kushinikiza. Nadhani wale aliowalea mnakumbuka hilo. Hakuwa mshinikizaji wa maswala, alielewesha kitu kwanza, pamoja na kuja kukifanyia maamuzi, lakini alikuwa anaelekeza. Ni baba mnyenyekevu, ana vipaji vingi na vile vile aliweza kushiriki matukio ya kawaida kabisa ya kijamii. Wengi mtakumbuka ameenda shiriki matukio ya kijamii ya kawaida, na katika matukio hayo Mwenyezi Mungu amemwonyesha kwamba yeye yupo katika unyenyekevu na hayo madogo. Akiwa anatoka sherehe moja ya kawaida kabisa katika jimbo fulani, akapata ajali mbaya sana huko maeneo ya Nzega huko. Mungu akamwokoa na akathibitisha kwamba Mungu yupo. Juzi juzi pia anaenda kwenye msiba wa mzazi wa mmoja wa padri huko jimbo lingine kabisa, pata tena ajali ya pili mbaya. Ndio maana mmemwona anaadhimisha misa akiwa amekaa huko mbali kabisa. Tumshukuru Mungu, tumpongeze. Lakini kwa maisha mazuri ya upadre na ulezi amelea viongozi wakubwa. Kwa heshima ya ukubwa wa vyeo, naomba niwaambie kwamba huyu alikuwa mwalimu, mlezi na msimamizi wa shughuli kwa watu wakubwa wafuatao. Moja, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alilelewa na yeye kidato cha kwanza hadi cha nne hapo Itaga. Tanzania tumeweza kuwa na balozi wa Baba Mtakatifu katika nchi mbalimbali kwa mara ya kwanza. Na huyu balozi wa Baba Mtakatifu ambaye kwa jina letu tunamuita Nuncio, Tanzania, mzaliwa wa Tanzania, Bukoba, padri wa huko, akawa askofu, akawa nuncio, amefariki juzi. Mazishi tarehe 29 huko Bukoba. Huyu nuncio wa kwanza Tanzania, hatuna nuncio mwingine. Alilelewa na huyu baba Itaga. Pigeni makofi baba mlezi. Baba huyu kwa sababu ya kuwa mfano na mlezi mzuri wa
hapa Tabora, Protas amekuwa mwanafunzi wake. Makofi, seminari ndogo Itaga. Lakini pia amemlea kama mwanafunzi pia askofu mkuu wa jimbo kuu la Dodoma, Askofu Kinyaiya.
Naona hii ni mbaya kwa shule ya zamani. Mwalimu na rekta, asanteni. Namuona pia mkuu wetu wa chuo wa zamani wa huku Father Pius na wengine wengi, asanteni sana. Mwaka 1000 wameniuliza alikuwa anafundisha somo.